Sisi ni timu ya bodi ya kahawa ambayo tulikuwa tunashiriki katika mashindano ya Kili Marathon kilomita 21. Jumla tulikuwa washiriki 21 katika mbio hizi. Lengo letu kubwa ilikuwa kwanza ni kujenga afya, lakini pia ilikuwa ni kuhamasisha unywaji wa kahawa. Uzuri imefanyika katika mkoa ambao ni miongoni mwa mikoa mikubwa inayozalisha kahawa, na kama mliona tulikuwa tunapita katika sehemu za kahawa. Kwa hiyo tunafurahi kwamba timu yote yetu ya watu 27 ambao tumeshiriki kwenye Kili Marathon tumemaliza. Nusu tukiwa tunashiriki mashindano ya kilomita 21 na nusu tukiwa tunashiriki mashindano ya kilomita 5. Tunawapongeza waandaaji, ni mashindano mazuri, na tunachukua nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wetu. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeshiriki kwa kuwakilisha viongozi wenzetu.
Mna ushauri gani sasa kuhusiana na hizi mbio? Mmeshiriki na mmeona hatima yake, mna nini cha kufanya ambacho kinaweza kaboresha hizi mbio?
Kwa kweli sisi ambacho tunaweza tukasema ni jambo zuri sana ambalo tunawahamasisha watumishi wote wa serikali ngazi za chini na ngazi za juu kushiriki mashindano haya, na inawezekana. Mimi kama mkurugenzi mkuu wa bodi ya kahawa nimeshiriki mashindano kilomita 21 na nimemaliza kwa muda. Kwa hiyo ninawahamasisha viongozi wote katika mashindano yanayokuja tushiriki kwa pamoja. Ni mazuri kwa afya. Si kama bodi ya kahawa kwanza yametusaidia kipindi cha miezi miwili tulikuwa tukifanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa, na ninaona wafanyakazi wangu wote ambao tulikuwa kwenye mazoezi wamefanikiwa kumaliza mashindano haya, na unaweza ukaona afya zao. Kwa hiyo ni jambo zuri, na labda cha kuhamasisha wenzangu, si Kili Marathon tu, tuendelee na mazoezi, na si kama bodi ya kahawa tuna timu yetu ambayo kila weekend tunafanya mazoezi. Kahawa inaongeza, huenda hata sisi wote tumeweza kushiriki na kumaliza, kwa sababu si kila siku tunakunywa kahawa. Ukiingia ofisini kitu cha kwanza ni kikombe cha kahawa, na unaweza ukaona hakuna mtu ambaye ameshindwa kushiriki katika mashindano haya. Karibu wafanyakazi wote wa bodi ya kahawa tumeshiriki na tumemaliza mashindano.
Unazungumziaje swala la unywaji wa uhamasishaji wa kahawa?
Ni kitu ambacho tunachokifanya kwa sasa hivi katika nchi 8% ndo kahawa tunayozalisha ndo inanywewa nchini, lakini mpango mkakati wa nchi ni kwamba ifikapo mwaka 2025 tunataka 21% ya kahawa ambayo inazalishwa nchini, 15% tuwe tunaitumia sisi wenyewe. Hivi katika nchi 8% ndo kahawa tunayozalisha ndo inanywewa nchini, lakini mpango mkakati wa nchi ni kwamba ifikapo mwaka 2025 tunataka 21% ya kahawa ambayo inazalishwa nchini, 15% tuwe tunaitumia sisi wenyewe. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, kahawa ni afya, kahawa ni uhai, tuendelee kunywa kahawa. Asante.
Pata uzoefu wa kushiriki, kwanza mwili umepata mazoezi ya kutosha baada ya kushiriki na kumaliza kilomita 21. Nashukuru nimepata medali. Uzoefu niliopata ni kwamba watu wengi sana wanashiriki, lakini pia nimejifunza kwamba wako wazee niliokimbia nao, wengine wana umri miaka 66 na zaidi, na vijana pia wapo na kadhalika. Kwa hiyo hii inatusaidia katika kuimarisha afya zetu, lakini pia kufanya rasmi kama ni utamaduni wa nchi yetu wa sisi kufanya mazoezi. Kwa kweli mbio zimepata watu wengi. Hofu kweli ipo, Wakenya hawajashiriki kutokana na hofu ya changamoto ya watu kupumua, lakini mbio zimepata watu wengi na watu wamekuwa na tahadhari za kutosha. Inaonekana watu wanaisikiliza sana serikali, kile inachokielekeza ndicho wanachokifuata. Kwa hiyo tahadhari zote zimechukuliwa. Kwa kweli watu walikuwa ni wengi sana sana sana, na ziwe hivi hivi, ziwe tu ile marathon yenyewe 42 kilometers na half 21, kusiwe na 10 wala 8, labda hizo 5 za watoto. Kwa hiyo hivi hivi, labda kuboresha ni katika tu kuhakikisha kwamba labda maandalizi yanakuwa zaidi ya haya, kwa sababu nimeona kuna sehemu sikuona vitu kama wale watu wa Red Cross kwa mfano, kuna watu nilikuwa nawaona wanapoteza mawasiliano kati ya viungo na nini, yani kuzimia, kuchoka. Sasa sikuona waokoaji, nimeona tu mtu anachukua bodaboda anaokolewa, lakini kumuona, kwa hiyo hilo liboreshwe. Na mimi nawaambia watu wote wafanye mazoezi, si viongozi, si watu wanaofanya kazi majumbani, Si wakulima, si nini. Sasa hivi najisikia niko vizuri sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.